Leo tumesema tuangalie kitu gani? Tuna mimea mingi, tuna matunda mengi, tuna mazao mengi ambayo mbali ya kuwa ni chakula, ni vinywaji, lakini pia yanaweza kutumika kama dawa kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Leo tunaangazia kitu kimoja, si chakula wala si kinywaji, ila ni kiungo ambacho hutumika kwenye chakula, pia hutumika kwenye vinywaji mbalimbali, ambapo kitaalamu kinaitwa Cinnamomum cassia au Cinnamomum visera. Haya majina yanatokana na wapi Cinnamomum him ilikuwa inapatikana. Nikisema Cinnamomum watu wanaweza wasielewe vizuri, lakini kwa Kiingereza inaitwa cinnamon. Kwa Kiswahili cha kawaida ni viungo tu ambavyo vinapatikana na vinatumika kwa ajili ya chakula, kinatumika kwa ajili ya kuungwa kwenye vinywaji mbalimbali. Hii Cinnamomum verum imekuwa na historia ndefu sana, au kiungo hiki kina historia ndefu sana, kwa sababu kwenye pyramids za Egypt zilikutwa historia zake miaka 2000 kabla ya Kristo, ikitumiwa na watu wa level ya juu sana zaidi. Walikuwa wakitumia wafalme na watu wenye familia za kifalme, watu wenye uwezo wa kipesa ndio walikuwa wakitumia kiungo hiki, na kuna baadhi ya nchi walizuiliwa kabisa kutumia watu wengine kwa ajili ya faida zilizomo ndani ya kiungo hiki. Kilichukuliwa kama kiungo ambacho inabidi watumie matajiri tu. Kwa mfano, nchi ya Egypt baadaye ilipoanza kuingizwa kiungo hiki kutokea nchini China, ndio pale walipogundua kwamba kumbe inapatikana kwa wingi hivi, na angalau wakaanza kutumia na watu wa tabaka la kati, ambapo mwanzoni ilikuwa ikitumika zaidi na watu wa tabaka la juu. Kiungo hiki kina sifa nyingi sana za kimatibabu, lakini kwa Kiswahili halisi kinaitwaje? Inaitwa mdalasini. Mikoa mingine ya magharibi wanaita abdalasini. Mdalasini ni kiungo, ni magome ya mmea ambao huwa unakuwa takriban futi 8. Mmea ambao maua yake ni dawa, majani yake ni dawa, na magome yake ni viungo, lakini pia ni dawa. Ni dawa ya kitu gani? Inasaidia nini hasa katika misingi ya afya kwa ujumla? Inawezekana wengi tunajua kama chakula tu, kama kiungo tu, kama kiungo cha kwenye chai, kama ambavyo wengi wanatumia, lakini ni zaidi ya hapo. Ila sasa, kabla hatujakwenda kuangalia kimatibabu, sifa zake za kimatibabu, healing properties au medicinal properties ni zipi za mdalasini, hebu tuende basi kidogo mtaani tuone wenzetu wanaujuaje huu mdalasini, tuzungumze nao, halafu turudi studio kuja kuona sifa halisi za kimatibabu za mdalasini ni zipi. Tutarejea.